Naomba salamu hizi ziende Tanzania kote, kwa wilaya zote na mikoa yote. Tujifunze kwa wenzetu wa Ushirombo. Si mbaya kuiga mazuri ya mwenzako, ukaongeza na wewe ya kwako, utafanya vizuri zaidi. Na ndio tunataka sisi walimu, sio vurugu. Tunataka tuwe na umoja namna hii. Walimu wanataka kubeba shida zao kuwapelekea wenye mamlaka, ili wenye mamlaka watatua, ambavyo leo nimeona wilaya Bukombe imefanya. Kwa hiyo ninampongeza kipekee sana, na ninawaomba sana walimu wa wilaya na jimbo la Bukombe wasiache hata siku moja watuletee mbunge huyu, maana amekuwa mbeba maono wa walimu kila wakati. Sherehe zote zinazofanyika lazima awe mbele kuibeba hii hafla. Kwanza wajue taaluma ya ualimu ndio taaluma mama kuliko taaluma zote Tanzania, na ndio maana tunasema ili ufanye ukombozi au marekebisho ya elimu lazima yaanze na mwalimu kwanza, na mwalimu ndiyo taa ya kila taaluma. Huwezi kuwa injinia, huwezi kuwa daktari, huwezi kuwa sijui nani, hauwezi kuwa mkandarasi.
Sababu ukiangalia hata sherehe za siku ya mwalimu duniani, ukimwona Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alikotokea mpaka kufika hapa ni kwa ajili ya kujituma kwake. Hivyo siri kubwa ni walimu wetu kujituma, na wanaendelea kufanya kazi zao bila kushurutishwa na mtu yoyote. Endelea kuwaelimisha walimu wetu kuhusu maadili ya utendaji kazi zao. Ndio maana unakuta sasa hivi hata matokeo mazuri ni kwa sababu walimu wengi wana maadili. Hata ukikuta kuna shida, mnakaa na walimu mnajadiliana, kama kuna tatizo linakuwa solving, maana yake tayari mwalimu anaenda kufanya kazi yake kwa kufuata maadili yake. Lakini pia mwalimu huyu huyu anapokuwa anafanya kazi lazima awe na maadili mema, kusudi watoto nao wafundisha pia waige mazuri kutoka kwa mwalimu.